Kwa mara nyingine tena tunakutana katika hadithi ya 34 katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Basi kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa bashasha nyingi nikukaribisha katika hadithi ya 34, aina mpya ya chakula. Karibu sana. Je, unajua watu wanaokota nini hapa chini? Ni cheupe, chembamba na chenye kupasuka vipande vyembamba. Hiki ni chakula. Naam, barabara kabisa. Basi ukapita takribani mwezi mmoja tu tangu Waisraeli waondoke kutoka mji wa Misri, na sasa wamo jangwani. Humo chakula kidogo kinamea, watu wanalia wakisema, afadhali Yehova angetua huko Misri, tulikula huko kila chakula tulichotaka. Basi Yehova akasema, nitateremsha chakula kutoka angani, na ndivyo Yehova alivyofanya. Kesho yake Waisraeli walipoona chakula hicho cheupe kilichoanguka, wanaulizana hivi, hiki ni nini? Na Musa anajibu, ndicho chakula ambacho Yehova amewapa mle. Watu wanakiita chakula hicho kwa jina la mana. Utamu wake ni kama keki ama mkate mwembamba wenye asali. Kila mtu aokote chakula anachoweza na ale, Musa aliwaambia watu. Basi kila asubuhi wanaokota hivyo. Basi na jua likawa kali, na ile mana iliyoachwa chini iliyeyuka. Pia Musa anasema, mtu asiweke mana ikae mpaka kesho, lakini watu wengine hawasikii. Unajua ilivyokuwa. Kesho yake ile mana walioiweka inajaa wadudu, inaanza kunuka vibaya mno. Walakini kuna siku moja katika juma ambayo Yehova anawaambia watu wakusanye mana nyingi mara mbili. Siku hiyo ni ya sita. Yehova anawaambia watu waweke akiba ya kesho, kwa sababu hataangusha tena mana yoyote siku ya saba. Wanapoweka akiba ya siku ya saba, basi haijawi na wadudu wala kunuka. Na huo ni muujiza mwingine tena. Basi miaka yote ambayo Waisraeli walikuwa jangwani, Yehova Mungu aliwalisha mana. Basi tukirejea katika kitabu takatifu, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 16 aya ya kwanza mpaka 36, nazo zinasema: kisha wakasafiri kutoka Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kutoa kila kitu sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotao kila siku. Musa na Haruni wakawaambia watu wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana. Na sisi ni nani hata mkatunung'unikia? Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkakinai, kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye, na sisi tunani? Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana. Musa akamwambia Haruni, haya Sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli, haya sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia wakajifunikiza kituoni. Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na alipoinuka ule umande ulikuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana Mungu amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho kila mtu kama ulaji wake ulivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi. Nao walipopima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikizaye hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakasikilizana hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita, wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu ya Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi, na Musa alivyoagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota, wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato, kwa sababu hii kuwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu pahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Musa akasema, hili neno Bwana aliloliamuru, pishi moja ya kila kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani, hapo walipowaleta kutoka nchi ya Misri. Basi Musa akamwambia Haruni, ukatie pishi moja ya hiyo mana ndani yake, ukiweke mbele ya Bwana, ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi, ili ilindwe. Na wana wa Israeli walikula mana kwa muda wa miaka 40. Na tukiangazia tena kitabu takatifu cha Biblia katika kitabu kile cha Hesabu 11 aya ya 7 mpaka ya 9, nayo inasema, Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoyaangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Nam, tumalizie sasa kitabu takatifu cha Biblia katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 5 aya ya 10 mpaka 12, nayo inasema: Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya hao watu kuiala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika vilio vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 34, kuwepo kwa aina mpya ya chakula ambacho kilitoka mbinguni kwa Mungu, yani Yehova. Na Waisraeli walikula chakula hicho takribani miaka 40. Naam, hakika Mungu yapasa kumwabudu wakati wote. Anaweza kukupa chakula wakati ambao hata hauwezi kutarajia, kama alivyowafanya au watu wa Israeli kuwapa chakula jangwani. Na huo ndio mwisho wa The Talk to God katika hadithi hii ya 34. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Lakini kumbuka, Mungu yuko na wewe wakati wote. Usione kwamba uko mpweke, basi Mungu anaona kila mtihani na kila jambo unalopitia. Mpaka wakati mwingine, asante.